Mtazamaji, ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka Parokia Kinyasi Kondoa, Jimbo Katoliki la Kondoa. Misa takatifu ikiongozwa na paroko wa kanisa hili Padre Matias Kalani. Na hivi sasa Wakristo ndio wanajongea madhabahuni kuja kutoa sadaka zao katika kipindi hiki cha Kwaresma, huku waimbaji wa kwaya Mtakatifu Cecilia wakijiandaa kuimba. Haya, mtazamaji, wimbo mzuri kwa lugha ya Kirangi wakisema inuka katole sadaka umuhere Mulungu wako. Wanasema inuka katoe sadaka umpe Mungu wako. Ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka Parokia Katoliki ya Mtakatifu Maria Goretti, Parokia Kinyasi Kondoa, kutoka Jimbo Jipya Katoliki la Kondoa. Katika Kwaresma hii basi unasali na Wakristo wa mbali kabisa, wanapatikana kaskazini karibu na Arusha huku.
Nipo peke yangu nikiwa kwenye jangwa, nipo peke yangu nikiwa kwenye jangwa, wala hakuna hata wa kunisaidia, wala hakuna hata wa kunisaidia. Ee Mungu nakuomba unipiganie mimi, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Nipo peke yangu nikiwa kwenye jangwa, nipo peke yangu nikiwa kwenye jangwa, wala hakuna hata wa kunisaidia, wala hakuna hata wa kunisaidia. Tazama e Mungu wangu jinsi wanavyofurahi.
Mtazamaji, katika parokia hii ya Kinyasi, kipindi hiki cha Kwaresma wanakuomba msaada wako wa kujenga kanisa, kulijenga nyumba ya Mungu. Na katika mahubiri umemsikia paroko wa kanisa hili Padre Matias Kalani akiomba mchango wa kanisa uguswe kutoa katika kipindi cha Kwaresma, ambapo nyumba ya Mungu kijengwa watu wataweza kuokolewa kwao. Na akaunti ya benki, akaunti ya kanisa ni kanisa la parokia Kinyasi Kondoa ni NMB Kondoa 5 0 22500 767. Narudia, ukiwa na upendo wa kumchangia Mungu kujenga kanisa ama kujiwekea hazina yako mbinguni, wachangie waumini wa parokia Kinyasi wanajenga kanisa kutoka hapa wilayani Kondoa. Akaunti yao ni ya benki ni NMB Kondoa 5022500767. Nimekutajia, unaweza kumtolea Mungu na kujiwekea hazina yako mbinguni.
Kwa kunishinda. Nipo peke yangu mkiwa kwenye jangwa, nipo peke yangu mkiwa kwenye jangwa, wala hakuna hata wa kunisaidia, wala hakuna hata wa kunisaidia. Tazama e Mungu wangu, jinsi wanavyofurahi kushindwa kwangu, Bwana uwahurumie, hawajui watendalo. Nipo peke yangu mkiwa kwenye jangwa, nipo peke yangu mkiwa kwenye jangwa, wala hakuna hata wa kunisaidia, wala hakuna hata wa kunisaidia.
Unasali na Wakristo wa parokia Kinyasi Kondoa, wapo katika ujenzi wa kanisa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Wanakuomba wewe unayetazama kipindi hiki ujiwekee hazina yako mbinguni kwa kuwachangia katika ujenzi wa kanisa. Nambari ya akaunti yao ya benki ni NMB Kondoa 5022500767.
Usiku na mchana, usiku na mchana, ninalia mbele zako. Usiku na mchana, usiku na mchana, ninalia mbele zako. Maombi yangu yafike mbele zako, utege ukelele wangu sikio lako. Bwana Mungu wa wokovu wangu, Bwana Mungu wa wokovu wangu, usiku na mchana, usiku na mchana, ninalia mbele zako. Usiku na mchana, usiku na mchana, ninalia mbele zako. Nafsi yangu imeshiba taabu, na uhai wangu umekaribia kuzimu. Bwana Mungu wa wokovu wangu, Bwana Mungu wa wokovu wangu, usiku na mchana, usiku na mchana, ninalia mbele zako. Usiku na mchana, usiku na mchana, ninalia mbele zako. Nimefungwa wala siwezi kutoka, jicho langu limefifia.
Tusali ndugu, ili nia zetu na sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, tunaomba kafara tuistahili tutolee vema dhabihu zetu hizi. Kwa dhabihu hizi tunaanza kuadhimisha fumbo hili kubwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alifunga chakula siku 40, akaonyesha ubora wa namna hiyo ya kufanya kitubio. Amewaepusha watu wote na hila za nyoka wa kale na kutufundisha kushinda chachu ya uovu. Nasi tunapoadhimisha fumbo la Pasaka kwa mioyo safi, utujalie hatimaye tuifikie Pasaka ya milele. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mungu wa majeshi,
Takatifu Bwana,
Mungu wa majeshi,
Takatifu Bwana,
Mungu wa majeshi,
Takatifu Bwana,
Mungu wa majeshi,
mbingu na dunia
kweli zimejaa
utukufu wako.
Hosana juu mbinguni,
Mbingu na dunia
kweli zimejaa
utukufu wako.
Hosana juu mbinguni. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana juu mbinguni.
Mbarikiwa yeye
Anayekuja
kwa jina la Bwana.
Hosana juu mbinguni.
Mbarikiwa yeye
Anayekuja
kwa jina la Bwana.
Hosana juu mbinguni. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana juu mbinguni.
Sala kuu ya Ekaristi ya tatu. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza.
Wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili vitakase, upende kuzitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili vile mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule yeye mwenyewe alipotolewa, alitwaa mkate na kushukuru, akabariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, atwaa kikombe na kushukuru, alibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao uletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na unapotimiza ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako na kwa kumbuka yeye aliye kafara, ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake. Utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wako Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Mtakatifu Maria Goretti na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada na maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara ya upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto wa 16 na askofu wetu Bernardini Mfumbusa, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote wanaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wakumbuke watumishi wako marehemu waliokutangulia, wawe na ishara ya imani, wapumzike katika amani. Hali kadhalika ushiriki pia ufufuko wake siku ambapo Watafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini, naye atafananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia upokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamependezwa, sisi nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika machozi yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kusifu bila mwisho. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, we Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Tukionywa na amri za Mwokozi na tukifata mafundisho ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliowaambia mtume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na kulikusanya katika umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Bwana. Kupitia damu ya Bwana Yesu Kristo, msalaba kwa Bwana Yesu Kristo mwana mzima, uleta uzima duniani kwa kifo chako, kwa kumtii Baba na msalaba uniokoe, Ee Mtakatifu, katika maovu yangu na kwa huruma yako uniwezeshe kuzifuata amri zako na usiniache nitengane nawe kamwe. Tazameni, huyo ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu takatifu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Mtazamaji wa TBC1, ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka Parokia Katoliki ya Mtakatifu Maria Goretti, Parokia Kinyasi Kondoa, kutoka jimbo jipya la Kondoa, ikiwa ni Jumapili ya Kwaresma na misa takatifu ikielekea ukingoni, ikiongozwa na Padre Matias Galani. Na hivi sasa Wakristo wa parokia hii ya Kinyasi Kondoa ndio wanakualika kama ukupata nafasi asubuhi kwenda kanisani alasiri hii, basi uweze kumpokea Yesu wa Ekaristi Takatifu. Kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka parokia Kinyasi Kondoa. Wakati huu wa Kristo wa parokia hii ndio anapokea mwili na damu ya Yesu Kristo. Na wewe kama ukupata nafasi ya kwenda kanisani asubuhi ama kutokana na kazi, pengine kuumwa, basi wakati huu unaalikwa kuja kupokea Ekaristi Takatifu.
Mkono wa msana kwa ishara nyingi, nasi twatumaini utuokoe Bwana.
Sikia e Bwana, uturehemu sisi, kwa kuwa tumetenda dhambi mbele yako. Sikia e Bwana, uturehemu sisi, kwa kuwa tumetenda dhambi mbele yako.
Mungu wa wokovu wetu tusaidie, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utuokoe Bwana, utuokoe Bwana.
Sikia e Bwana, uturehemu sisi, kwa kuwa tumetenda dhambi mbele yako. Sikia
Sikia e Bwana, uturehemu kwa kuwa tumetenda dhambi, kwa kuwa tumetenda dhambi mbele yako. Kumbuka ni kipindi cha Kutoka Kanisani. Alasiri hii ya leo ukisali na Wakristo wa mbali kabisa kutoka parokia ya Kinyasi Kondoa, kutoka jimbo jipya Katoliki la Kondoa.
Kwa ishara nyingi, utuokoe Bwana, utuokoe Bwana.
Sikia e Bwana, uturehemu sisi, kwa kuwa tumetenda dhambi mbele yako. Sikia e Bwana, uturehemu sisi, kwa kuwa tumetenda dhambi mbele yako.
Mungu wa wokovu wetu tusaidie, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utuokoe Bwana, utuokoe Bwana.
Sikia e Bwana, uturehemu sisi, kwa kuwa tumetenda dhambi mbele yako. Sikia e Bwana, uturehemu sisi, kwa kuwa tumetenda dhambi mbele yako.
Kipindi ni cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka parokia ya Kinyasi Kondoa iliyopo kwenye jimbo Katoliki la Kondoa. Misa hii ikiwa inaelekea ukingoni ikiongozwa na paroko wa kanisa hili Padre Matias Kalasi. Na waimbaji hivi sasa wa kwaya hii ya Mtakatifu Cecilia, kwaya zamani kabisa, ndio wanatumbuiza katika Jumapili hii ya Kwaresma, ambapo Wakristo popote duniani tupo kwenye mfungo mtakatifu, tukitafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Wakristo hawa wa parokia hii ya Kinyasi Kondoa wako katika, wanaomba mchango wako ukiwa na nafasi ya kumchangia Mungu nyumba yake ya kuombea. Ukiwa na nafasi ya kumchangia Mungu ambapo ujiwekee Wakristo, neno linasema jiwekee akiba yako mbinguni, huko ambapo hakuna nondo wala kutu zinaweza kuharibu huko. Akaunti ya kanisa ni NMB Kondoa 5022500767. Toa mchango na Mungu atakubariki, na mchango huo utaukuta mbinguni siku utakapoondoka dunia hii.
Umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumba kwa jinsi
Nitakushukuru kwa jinsi ya ajabu nilivyoumbwa mimi. Hakika ni Jumapili nzuri kabisa ukisali na Wakristo wa parokia ya Kinyasi Kondoa kutoka jimbo jipya Katoliki la Kondoa. Nitakushukuru kwa jinsi ya ajabu, jinsi ya ajabu na jinsi nilivyoumbwa. Misa hii ni kama nilivyokutanabaisha hapo awali mtazamaji, kwamba Wakristo wa parokia hii wanaomba mchango wako wa ujenzi wa kanisa popote pale ulipo. Jiwekea hazina yako mbinguni kwa kuwachangia Wakristo hawa parokia Kinyasi Kondoa kwa kupitia akaunti yao ya benki, yani NMB Kondoa Branch 50 22 50 07 67. Narudia, jiwekee hazina yako mbinguni kwa kuwachangia Wakristo wa parokia Kinyasi kupitia akaunti ya benki namba kupitia akaunti ya benki tawi la Kondoa, NMB Kondoa 50 22 50 07 67. Toa mchango na hazina yako utaikuta mbinguni, ambapo huko hakuna nondo wala kutu zinaweza kuharibu huko.
Wanasema ninataka rehema, ninataka rehema, wala si sadaka. Wanasema ninataka rehema, ninataka rehema, wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, sikuja kuwaita wenye haki, sikuja kuwaita wenye haki, nimekuja bali kwa wenye dhambi. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, sikuja kuwaita wenye haki, sikuja kuwaita wenye haki, nimekuja bali kwa wenye dhambi. Wenye afya hawahitaji matibabu, bali walio wagonjwa. Wanasema ninataka rehema, ninataka rehema, wala si sadaka. Wanasema ninataka rehema, ninataka rehema, wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, sikuja kuwaita wenye haki, sikuja kuwaita wenye haki, nimekuja bali kwa wenye dhambi. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, sikuja kuwaita wenye haki, sikuja kuwaita wenye haki, nimekuja bali kwa wenye dhambi.
Hakika ni kipindi cha Kutoka Kanisani, kikujia kutoka parokia ya Mtakatifu Maria Goretti, parokia Kinyasi Kondoa, ambayo inapatikana chini ya safu za milima ya Irangi hapa Kinyasi Kondoa.
Mwanadamu, kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Waimbaji wa kwaya hii ya Mtakatifu Cecilia kutoka parokia hii ya Kinyasi hapa Kondoa Irangi ndio wanaimba katika Jumapili hii ya leo, wakati huu wa Kwaresma ambapo mimi na wewe tunatakiwa kutubu na kuiamini Injili.
Ee Bwana, ukiyakumbuka maovu, ni nani atakayesimama? Ee Bwana, ukiyakumbuka maovu, ni nani atakayesimama? Macho yangu nalilia Mwenyezi Mungu. Ee Bwana, sikiliza sauti ya ombi langu. Ee Bwana, ukiyakumbuka maovu, ni nani atakayesimama? Ee Bwana, ukiyakumbuka maovu, ni nani atakayesimama? Nimekutumainia wewe Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Ee Bwana, ukiyakumbuka maovu, ni nani atakayesimama? Ee Bwana, ukiyakumbuka maovu, ni nani atakayesimama? Macho yangu nakulilia, Ee Mwenyezi Mungu. Ee Bwana, sikiliza sauti ya ombi langu. Ee Bwana, ukiyakumbuka maovu, ni nani atakayesimama? Ee Bwana, ukiyakumbuka maovu, ni nani atakayesimama?
E Bwana, ukiyakumbuka maovu yangu na maovu ya mwenzangu, ni nani atakayesimama? Hakuna atakayesimama.
Nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Ee Bwana, ukiyakumbuka maovu, ni nani atakayesimama? Ee Bwana, ukiyakumbuka maovu, ni nani atakayesimama?
E Bwana, ukiyakumbuka maovu, ni nani atakayesimama? Waimbaji wameimba wa kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka parokia ya Kinyasi Kondoa katika Jumapili hii ya Kwaresma, ambapo mimi na wewe tunatakiwa kufanya toba, kumwomba Mungu msamaha kwa yale ambayo yote tumeweza kumkosea. Kumbuka ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka parokia Kinyasi Kondoa Irangi. Kumbe leo basi umesali na Wakristo wa mbali kabisa.
Hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tuombe. Ee Bwana, sisi tumekula mkate wa mbinguni unaolisha imani, unaoleta tumaini na kuzidisha mapendo. Tunakuomba utuwezeshe kutamani yeye aliye mkate hai na wa kweli, tuweze kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa chake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Takatifu Maria Goretti, Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani.
Mwanadamu, kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Katika Jumapili ya leo, Jumapili ya Kwaresma, tumeweza kusali na Wakristo wa parokia ya Mtakatifu Maria Goretti, parokia Kinyasi Kondoa, inayopatikana katika jimbo jipya kabisa la Kondoa, ambapo Kwaresma hii Wakristo popote duniani tupo katika mfungo mtakatifu tukitafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Misa takatifu imekamilika ikiwa imeongozwa na paroko wa parokia hii ya Kinyasi, Padre Matias Galani. Ukristo uliingia katika parokia hii mwanzoni kabisa mwa karne ya 20 ukiletwa na mapadre wa damu takatifu ya Yesu au Passionist Fathers kutoka Italy. Padre Cyprian Chuma atakumbukwa sana kwa kazi yake nzuri ya kulieneza neno la uzima katika wilaya hii ya Kondoa. Alijenga parokia Itololo, parokia Haubi hadi parokia Kinyasi na akafungua parokia mbalimbali, vigango mbalimbali, kigango cha Salare na sehemu mbalimbali katika wilaya hii ya Kondoa Irangi. Waimbaji ambao wameimba katika Jumapili hii ni kwaya Mtakatifu Cecilia, nao ni moja ya kwaya za zamani kabisa katika parokia Kinyasi. Ndio wameimba vizuri kabisa katika Jumapili hii ya Kwaresma. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi na kutakia Kwaresma njema, na nakuaga kutoka parokia Kinyasi hapa Kondoa nikutakia Jumapili njema, na usikose kuungana nasi tena katika kipindi kingine Jumapili ijayo muda kama huu. Asante na kwaherini.